Tuendelee na taarifa zaidi, ni kwamba mbunge wa Machakos mjini Caleb Mule amemwagiza kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kukoma kuingilia kati tume ya EACC inapoendelea kuchunguza masuala ya fedha katika serikali ya kaunti ya Machakos. Mule anasisitiza kwamba Kalonzo anafaa kuunga mkono vita dhidi ya ufisadi badala ya kuonekana kushurutisha utendakazi wa tume hiyo. Vilevile ameendelea kuongezea kusema kwamba sio haki kwa Kalonzo kukashifu utendakazi wa tume ya EACC, haswa ikizingatia maono ya hapo baada ya kuwania kiti cha urais.
Situ. Na kama kiongozi ambayo unataka kiti kubwa, mimi nilikuwa nafikiria utasema auungi mkono wizi wowote wa nchi ya Kenya, lakini nilishangaa ukisema hao magavana wako waendelee, utakuja kuwatoa wakishikwa. Hivyo ndio alisema. Sasa waendelee na wizi na wewe ukuje kuwatoa. Kama kiongozi wa nchi, mimi nilikuwa nafikiri utasema uwizi wote kutoka juu national government mpaka county governments auungi mkono, na hata hao magavana wako wa Wiper kama watatumia pesa ya mwananchi vibaya, watakumbana na mkono wa serikali. It is not that they are targeted, it is just that they are using public funds in the wrong way, na watakumbana na mkono wa serikali, na uache kuwatetea. Actually nilishangaa sana ukisema eti ni kama wanaonewa. Hapana, hakuna kuonea mtu. Na hii kadi Mgunga amesema hapa, unatumia pesa vibaya, ukishikwa kidogo, ukiulizwa pesa imeenda wapi? Mimi ni mjane. Pesa imeenda wapi? Mimi ni mwanamke. Sasa na wale wanawake wanaumia hapo hospitali na pesa yao umeenda nayo, na hao wajane wanaumia hapo hospitali na pesa umeenda nayo. Au si watu? Si wajane ni watu? Ah, basi kama pesa ya wananchi unatumia vibaya, pambana na hali yako. Na Mheshimiwa Kalonzo, wacha kutetea wezi.
Tukiachana na hayo, mwakilishi wa kina mama kaunti ya Kisumu Ruth Odinga.